Tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2024 ni siku muhimu sana kwa Watanzania, kwa sababu tarehe hii ndani yake imebeba kumbukumbu nyingi sana. Moja ya tukio kubwa ambalo linakumbukwa katika siku hiyo ni kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi na rais wetu wa kwanza wa taifa letu. Mwalimu Kambarage amefanya kazi kubwa sana ya kuwafanya Watanzania tuwe tulipo leo, lakini pia kuifanya nchi yetu iwe ilipo leo. Lakini tarehe 14 kwa upande mwingine ni siku ambayo tunakwenda kufika kilele cha mbio za mwenge wetu wa uhuru. Mwenge ambao umebeba historia kubwa ya nchi yetu, mwenge ambao umebeba makubwa katika kuelezea shughuli kubwa za kimaendeleo ambazo Watanzania tumezifikia. Mimi waziri wa kazi anayesimamia maendeleo ya vijana pia na ajira na wenye ulemavu, nataka kutumia nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote waje Mwanza kuja kuona sherehe hizo zinavyofanyika, lakini pia waje kuona jinsi ambavyo nchi ya Tanzania tunakwenda kukumbuka miaka 25 tokea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atuage. Katika sherehe hizo tunataka tufanye mambo makubwa sana, ikiwa pamoja na kumkumbuka Mwalimu Nyerere, lakini pia tutafikia kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Yako matukio makubwa matatu ambayo tutayafanya katika siku hiyo. La kwanza, kutakuwa na misa maalum kwa ajili ya kukumbuka siku ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitutoka duniani. Lakini pili, katika kuelekea kwenye kilele hicho kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 13 tutakuwa na wiki ya vijana, wiki ambayo tunaitaraji kwamba itaeleza shughuli mbalimbali ambazo vijana wanafanya katika nchi yao. Lakini pamoja na shughuli mbalimbali pia tutawaonyesha Watanzania shughuli ambazo zinafanywa na vijana ambazo zinawasaidia kubadilisha maisha ya vijana kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili pia juhudi za serikali katika kutatua kero kubwa ya vijana wanaoipata kutokana na kutopata mikopo, lakini pia kupata ajira, lakini pia hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba vijana wanasaidiwa kutoka hatua moja kwenda hatua kubwa za kimaendeleo. Lakini mwisho wa yote itakuwa ni kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, mwenge ambao unataraji kuzimwa katika uwanja wa CCM Kirumba katika jiji la Mwanza. Ninachowaomba Watanzania wote mjitokeze kwa wingi siku hiyo ili tuweze kwa pamoja kuzima Mwenge wa Uhuru, lakini pia kupitia Mwenge wa Uhuru tukumbushane juu ya mambo muhimu ambayo serikali yao imeendelea kuyafanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inatoka sehemu moja kwenda hatua kubwa ya kimaendeleo. Lakini pia katika sherehe hizo mgeni rasmi tunataraji kwamba atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pamoja na mambo mengine atahitimisha kilele cha mbio za Mwenge, lakini pia kupitia mwenge huo atapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania. Na katika jambo kubwa jingine ambalo nataka niwakumbushe Watanzania, mwenge huu umekuja katika mwaka ambao tunakwenda kufanya uchaguzi za serikali za mitaa. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tujitokeze kwa wingi kushiriki chaguzi hizi. Chaguzi hizi ni muhimu kwetu katika kuamua juu ya uelekeo wa nchi yetu, juu ya uelekeo wa shughuli za kimaendeleo. Lakini kubwa kuliko yote, sio tu tujitokeze kwenda kupiga kura, lakini kwa wale ambao wako na umri na hamu ya kugombea, nao pia tunawapa wito wajitokeze kwenda kugombea nafasi hizo, ili tuweze kupata viongozi watakaoshirikiana na serikali yao kusimamia maendeleo.